Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam as-sa'idu wadhu'ul muslimi wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idha wajada al-ma'a falyattaqillaha waliyumissahu basharatahu. Rawahu al-Bazzar wa sahahahu Ibn Qattan. Walakin sawwaba ad-Daraqutni irsalahu وللترمذي عن Abi Dharr radhiyallahu anhu nahwahu wa sahahahu. Imepokewa kutoka kwa Abi Huraira, Allah mtakie radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sa'idu wadhu'ul muslim, mchanga au udongo ni udhu wa Muislamu. Wa in lam yajid almaa, hata kama hatopata maji, 10 sinin, miaka 10, atatumia udongo au mchanga. Tumeelewana? Ni yale yale tuliyosoma katika hadithi ya mwanzo kwamba ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, yale yale. Kwa hiyo as-sa'idu, udongo, wadhu'ul muslim, ni udhu wa Muislamu. Wa in lam yajid almaa, na hata kama hatopata maji, 10 sinin, miaka 10, atatumia mchanga kujitaharisha. Fa idha wajada almaa, atakapopata maji, falyattaqillaha, amogope Allah, atumie maji maana yake. Tumeelewana? Achane na kutumia mchanga. Fa in wajada almaa, atakapopata maji, falyattaqillah, amche Allah, waliyumisahu basharatahu, na ayagusishe maji hayo ngozi yake. Maana yake asitumie tena mchanga kujitoharisha, ngozi yake ipitishe maji sasa, iguswe na maji. Maana yake kama ni janaba aoge, kama ni udhu atie udhu kwa maji, sio kwa mchanga tena, kama ilivyokuwa pale wakati hana nini, hana maji. Tumeelewana eh? Fa idha wajada alma, atakapoyapata maji, falyattaqillah, amwogope Allah, waliyumisahu basharatahu, na ayagusishe maji hayo na ngozi yake na mwili wake. Rawahu al-Bazzaru wa sahahu Ibn Qattan, amepokea hadithi hii Imam Bazzari na amesahihisha Ibn Qattani. Walakin sawaba ad-Daraqutni irsalahu, lakini Imam Daraqutni yeye ameitilia nguvu kwamba hii ni hadithi mursal, mursal ambayo imekatika sanadi yake, imeondoka katika tabaka la sahaba. Tabi'i ameienua moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Wanasema kwamba si muttasil hadithi hii ni munqati kwa sababu ni mursal. Wal mursal minhu saqitu ithnani wama ata mudallasan naw'ani, kama wanavyosema watu wa mustalah al hadith. Wal mursalu saqitu minhu ithnani. Hadith mursal ni ile ambayo kwenye tabaka la mwisho wameondoka watu wawili, ima sahaba na tabi'ina, ndio ameienua moja kwa moja mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo ndio wanaita ni hadithi mursal. Kwa hiyo Imamu Daraqutni yeye ameielekeza hadithi hii kwamba ni mursal, sio hadithi muttasil, kwamba imeungana sanadi yake kutoka mwanzo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kuondoka mpokezi yoyote. Wallahu a'lam. Lafdhu hadithi Abi Dharr inda Tirmidhi, lafdhi ya hadithi ya Abi Dharr kama ilivyo kwenye Sunan Tirmidhi, qala Abu Dharr, amesema Abu Dharr, ijtawaitu almadinata Fa amara li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biibili, nilifika Madina na Mtume akaniamrisha mimi katika ngamia. Fakuntu fiha, nikawa katika jambo hilo. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nikamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake. Fakultu, nikasema halaka Abu Dharri, Abu Dharri ameangamia Mtume. Qala ma haluka, Mtume akasema una nini wewe? Qultu, nikasema kuntu ata'arradhu liljanaba, nilikuwa nimepatwa na janaba. Walaysa qurbi ma'an, walaysa qurbi ma'un, na nikawa sina karibu yangu maji. Qala, Mtume akasema as-sa'idu, mchanga, tahuru liman lam yajid almaa, ni kitaharishi kwa yule ambaye hakupata maji, walau 10 sinin, japokuwa ni miaka 10 bila kupata maji. Qala al-musannifu fi al-Fath, amesema mtunzi katika Fathul Bari, waqad sahaha wa aidha Ibn Hibban wa Daraqutni, wameisahisha hadithi hii Imamu Ibn Hibbani na Imamu Daraqutni wameifanya ni hadithi sahihi, kwamba Mtume alimwambia Abu Dharri kwamba inakutosha wewe mchanga, kwa sababu mchanga ni kitaharishi kwa yule ambaye amekosa maji, hata ikiwa ni ndani ya miaka 10 bila kupata maji. Ma yustafadu min dhalika, yale ambayo tunapata faida katika hilo. Awalan, jambo la kwanza, anna tayammuma, hakika kutayammamu, yarfa'u aljanaba, kunaondosha janaba. Kutayammamu kunaondosha janaba. Raf'an muakkatan, lakini kuondosha kwa wakati. Ila hali wujdani limai, mpaka kile kipindi utakapopata maji. Unaondosha janaba, utahalalikiwa kuswali, umeelewa, madamu hujapata maji. Lakini unapopata maji yatakiwa ufanye nini? Uoge.